Corona na kila kitu, lakini lazima pia tuongee maswala ya kutengeneza hela kwa njia mbadala, haswa katika wakati huu mgumu wa kiuchumi. Tuko naye mkulima wetu smart kutoka maeneo ya Western kule Kiganane Sabali, rafiki yangu. Habari ya leo ndugu yangu?
Salama kabisa Mwakideu na Bwana Omondi hapo.
Uko salama?
Niko bomba, nashukuru sana. Labda
Hali ya anga vipi? Hali ya anga vipi huko?
hali ya anga kidogo kibaridi kibaridi, maanake mwavuli kidogo umepotea, lakini kibaridi kipo.
Aha. Naam.
Naam,
Asante sana. Labda jana tu tulivyokuwa tunawasiliana tukasema hii leo tunataka kufunza ama kumfunza msikilizaji mkulima wetu jinsi ya kupanda mboga zile ambazo ni za kienyeji zile ikiwemo managu. Labda tuarifu tu ni mboga hii ukiwa unataka kupanda lazima utakuwa unatafuta mbegu. Mbegu yenyewe unaweza pata wapi? Napaswa kuchukua muda wa kiasi kipi? Unahitaji ardhi yenye ekari ngapi hivi, kama unataka kufanya biashara ama kama unataka kuitumia tu pale kwenye nyumba. Nataka tu labda tuweze kupata maelezo hayo yote tu kutoka kwako, mkulima wetu Bwana Kiganane.
Lakini kwanza kabisa nataka tuanze na hizi mboga za kienyeji ni gani haswa? Ziko aina ngapi mboga za kienyeji? Manake unajua kule kwetu nyumbani Taita Taveta tunapenda zingine zinaitwa mchunga ama mnyunya. Kiganane wazifahamu lazima.
Mchunga ni ule uko na ukitoa uko na ukali alafu maziwa maziwa kidogo.
Una ukali ukali ukila. Lazima ujue kuupika vizuri mchunga.
Aha, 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 naelewa vizuri.
Ni mboga ndefu ndefu, majani marefu marefu hivi, lakini ni tamu sana, alafu zina afya sana na pia zinaongeza.
Aha.
Kiganane Sabali, tupatie tu listi kwanza kabisa, hizi mboga za kienyeji ziko aina ngapi?
naam. Mboga za kienyeji ziko kibao kulingana na maeneo, lakini kuna zile ambazo zimebobea katika kila eneo.
Ndio.
Utapata mwanzo, utapata kwamba ile mboga ambaye ni yajulikana sana ni mnavu ama managu.
Mnavu.
Alafu pana vile vile kuna terere,
Mm.
Ndio.
kuna ninasema mchunga, tunaweza mitoo katika eneo zingine.
Mhm.
Alafu kuna ile mboga ambaye
Mm.
Mchicha.
haina jina mwafaka Kiswahili.
Mchicha.
Kuna ile ni
Mchicha wa ujua?
mchicha, najua mchicha ndio kama terere, hamna tofauti. Mchicha na terere ni sawa,
Okay.
mchicha na terere ni sawa.
Aha.
Alafu kuna mmoja ambaye haina jina mwafaka Kiswahili yaitwa sagaa.
Sagaa.
Ukienda kwa jamii ya Wakalenjin wanaita saget.
Na managu
Managu ndio mnavu,
ndo mnavu.
kutegemea na eneo ambapo mtu anatoka.
Na mrenda.
Mrenda sasa, mrenda ni mrenda tu, maanake ukienda mrenda kiujumla ni mrenda peke yake.
Okay.
Mrenda ndio inateleza teleza eh?
Ile mrenda sasa unapata inashabikiwa sana maeneo fulani.
Ah.
A lot a pot. Mapot pot.
Utapata mwanzo mboga za kienyeji sana sana zimekuwa zikishabikiwa magharibi mwa Kenya,
Mhm.
Ndio.
maanake imekuwa kielelezo kikubwa haswa mitoo, mrenda, ukipata na terere.
Ndio.
Alafu vile vile unapata kama kiujumla karibu kila mtu hukula kunde.
Ndio.
Mm.
Kunde iko katikati ya mboga kienyeji na mboga za kawaida, lakini najua inashabikiwa na karibu kila mtu,
Ndio. Ndio.
Mhm.
maanake yeye inazamea kuanzia sehemu yote ile mkunde.
Naam.
Ndio.
So la mno kwanza utapata kwamba zile mboga ambazo zinashabikiwa sana ni hiyo terere ama mchicha.
Mhm.
Hasa jamii ya pwani unapata kwamba ni mandhari ambayo inajikita sana mrenda, terere ama mchicha inamea kwa wingi sana maeneo ya pwani, maanake ni mboga ambayo inashabikiwa kwa ukubwa sana hasa kutoka kwa jirani wetu wa Tanzania ikija
Ndio.
Naam.
hadi Kenya.
Mhm.
Alafu unapata sasa mitoo vile vile inashabikiwa kwa wingi sana maeneo ya magharibi mwa Kenya, maanake kuna aina mbalimbali ya mtoo, kuna ile ni kali na kuna ile si chungu.
Mhm. Mhm.
Utapata jamii inategemea, jamii wanapenda ile kali, wengine labda kama ni kwa watoto unapenda ile si kali sana.
Mhm.
Alafu mnavu ndio managu ambaye inabobea sana na
Mm.
Faida za mboga za kienyeji labda kiafya tu, kwa sababu unajua watu wengi, hata mimi nikiwa mmoja wao, wanafurahia tu watakula ugali Na mchicha tu, sina haja hata ya nyama mimi.
Naam. Aha.
Mimi nafurahia tu ugali na mchicha tu, yani ama mgali na mboga tu, yani hivyo huwa inanipatia raha. Faida zake labda kiafya kwanza.
Tuseme mwanzo, jambo la kwanza ni ladha
Mm. Ndio.
Mm.
na ile utamu.
Ndio.
So unapata hiyo ladha ikikuja ni ladha ya asilia na utamu wake ni wa asilia. So ukijikita kwanza mdomoni pale, unapata unakuwa na huo mwigo wa kuendelea kutaka kuila kila wakati.
Mm. Mm.
Mhm.
Ndio.
Naam, tukikuja kwa faida, kuna faida nyingi za kiafya.
Mm. Mm.
La mno kabisa utapata kwamba haina madhara kwa tumbo.
Ndio.
Kabla tujaenda kwa jambo jingine, haina madhara kwa tumbo, bali na madini ambaye imejikita naye,
Naam.
Mm.
pata madini ambaye ni muhimu sana, hasa kama unapata kama kuna mtu ana upungufu wa damu mwilini, akitaka kuchochea damu iongezeke mwilini, anaambiwa kula mchicha,
Mm.
Mhm.
Mm.
kula mnavu.
Mm.
Utapata vile vile kama kuna mtu ana shida ya tumbo
Mm.
Mm.
kila wakati unaambiwa kula mrenda, itakusaidia sana.
Mm. Mm. Mm.
Utapata ina faida tofauti na faida teletele kulingana na jamii mbalimbali.
Mm.
Naam.
Mm.
Vilevile utapata kwamba umuhimu wa mboga hii ni kwamba haina madhara kabisa,
Mhm.
Mm.
ile wazungu wanasema allergy.
Mm.
Unapata ukila hizi mboga hautakuwa na changamoto vile, utasema labda utatoka vidonda kwa mwili, labda utajikunakuna, labda utakuwa kidogo unazembea, labda utakuwa unakosa usingizi.
Mm. Mm. Kweli
La hasha.
Mm. Mm.
sijawahi kusikia allergy ya mboga. Hapo ni kweli kabisa.
Especially ya kienyeji hapana, labda cabbage.
Especially ya kienyeji sijawahi kusikia.
Sasa kitu jambo la muhimu kabisa,
Naam.
Eh.
ukitaka kutaifisha uzani wako, ukitaka kuhakikisha uzani wako uko bomba, uko shwari, ukitumia mboga hizi
Uh-huh. Mm. Mm.
Mhm.
hakika hazitaongeza zile tunaita kalori ama hazitaongeza zile chembechembe ya ufuta kwa mwili,
Mm.
Mm.
bali itasawazisha.
Ndio.
Mhm.
Sasa utapata ni mboga moja inakolea mwilini, unafanya kwamba unakuwa na afya nzuri,
Naam.
Ndio.
unakuwa na madini ambayo unahitaji, na vile vile unakuwa na uzani ambao ni wa kadiri ama uzani ambao ni unashabikia.
Ndio.
Mhm.
Ndio. Uzani wa wastani.
Utapata uzani wa wastani ama uzani sufufu, utasema hivyo,
Inaongeza nguvu.
inaongeza nguvu kabisa. Maanake hii sasa ni ile tunasema ni energizer ambaye ni ya kiasilia.
Aha, hapo sasa ushaongea. Sasa tukirudi kwako Kiganane, nataka tu utupeleke polepole, ikiwa mtu anaweza kufanya ukulima wa commercial akitumia mboga hizi za kienyeji, manake naona watu wanazipenda sana siku hizi, ama mtu anaweza kufanya labda zake za pale nyumbani, ni namna gani anaweza kuanza hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho.
Naam,
So tunarudi katika muda mfupi ujao kwako.
naam.
Asante sana mkulima smart huyu Kiganane Sabani.
Na unajua wengine wanafanya nini?
Mm.
Anachukua shamba kama ekari moja hivi, sehemu moja utapata ameweka mchunga, sehemu nyingine unapata ameweka terere ile ya poth ile ulikuwa unasema, alafu sehemu nyingine unapata ameweka managu.
Mm. Ndio. Ehe. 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 Ehe.
Sasa akiamua kuchuna alafu anazichanganya zote pamoja, anaweka maziwa, utakuwa utakuwa unamtembelea kila wakati.
Na kuna utaitana. I'm telling you, inaleta raha hii. Ah, napenda sana Ukulima Smart. Usikose kusikiliza hii awamu ya pili, tunarudi kwake Kiganane. Ina short while. Ni muhimu sana uweze kujifunza, hata kama hautaifanya commercial, yani kufanya ukulima wa kuuza hizi mboga, lakini pale nyumbani tu una kashamba kadogo tu, ni muhimu sana uzikuze kwa matumizi yako na familia yako pale nyumbani.
Matumizi tu. Naam.
Ni muhimu sana kula mboga ambazo wewe mwenyewe umezikuza. Alright? Kwa hivyo tukirudi tutakuwa tunakuelezea mengi zaidi.